Si kisiwa.
Ndio,
Ugonjwa huu unaweza kusema ni hatari sana, na ndivyo ilivyo, sio kusema tu. Tueleze kidogo kuhusu hiki kirusi kipya kinachojulikana kama Omicron. Ni nini hasa? Maana mengi yamekuwa yakizungumzwa, Profesa.
Asante sana. Kwanza Omicron, watu wanaweza wakashangaa hili neno limetoka wapi. Ukiangalia alfabeti za Kigiriki kama zilivyo za Kilatini, A, B, C, D mpaka Z. Za Kigiriki alfabeti ya 15 inaitwa Omicron. Sasa Shirika la Afya Duniani walivyoamua kutotoa majina kwenye hizi anuai mbalimbali za corona, walipoamua kukwepa kuzipa majina ya nchi, kwa mfano utakumbuka India, Afrika Kusini, Uingereza, Brazili.
Waliapa majina yao yale.
Ile ilikuwa inaleta unyanyapaa kwamba ukiwa unatoka India, India wana virusi hawa. Kwa hiyo wakaamua kutumia herufi za Kigiriki. Tukaanza na Alpha kilichopatikana Uingereza, ikaja Beta patikana Afrika Kusini, ikaja Delta patikana India, ikaja Omicron ambayo ni herufi ya 15. Na Omicron watu wanasema imegunduliwa Afrika Kusini. Mimi nasema Afrika Kusini ni nchi iliyotoa taarifa, na haina maana kwamba imegunduliwa pale kwamba ndio chimbuko la Omicron.
Imegunduliwa pale pale.
Aha, imetoa taarifa kwamba jamani kuna kirusi aina
Kuna
Walitoa taarifa
hii.
kirusi.
tarehe 24. Daktari mama mmoja anaitwa Angelique Coetzee, yeye ni mwenyekiti wa Baraza la Madaktari la Afrika Kusini au chama cha madaktari la Afrika Kusini.
Na
Yeye alitoa taarifa Shirika la Afya Duniani tarehe 24 Novemba kwamba jamani, hapa Afrika Kusini tumeona anuai au variant ambayo sio ya
kuitahadharisha dunia.
Ni mpya.
kawaida, ni mpya, ni tofauti na hizi tulizozizoea. Imejibadilisha sana katika ile protein ya nje ile inaitwa protein pembe au spike protein. Na yale mabadiliko yako sehemu 32, mara mbili zaidi yaliyokuwa kwenye Delta. Delta ilijibadilisha kama mara 16. Kwa hiyo wakatoa taarifa tarehe 24, tarehe 26 Shirika la Afya Duniani lilipoangalia tabia ya kile hiyo anuai pale Afrika Kusini inasambaa kwa kasi sana, wakaona hii tuitangaze kwamba ni anuai ambayo inabidi tuchukue tahadhari kubwa, wanaita variant of concern. Kwa hiyo baada ya pale wanasayansi na taasisi mbalimbali wakaanza kufuatilia ile anuai, na kwa muda mfupi kikasambaa mabara yote, Afrika, Ulaya, Amerika, Asia, mabara yote ikasambaa. Na kwa sasa hivi nchi zaidi ya 80 imeshafika.
Naam.
Na sifa kuu ya hiki kirusi au hii anuai ya Omicron, kwanza kinasambaa kwa kasi sana. Pili, kina dhuru watu wengi kwa muda mfupi. Tatu, athari yake ni nyepesi, tunasema ni mild, nyepesi, ikiwa na maana kwamba kwa wale watu ambao wamedhurika hawakupata ugonjwa mkali. Na kwa Afrika Kusini ambako ndio kiliripotiwa mara ya kwanza, wengi walioenda hospitalini walikuwa ni kundi la vijana, na walipoangalia wakakuta ni wengi ni wale ambao hawakuchanjwa. Na hata sasa hivi Marekani juzi, majimbo zaidi ya 46 tayari ilikuwa imeshasambaa. Na walipoangalia takwimu ikaonekana wale ambao wamelazimika kwenda hospitali sehemu kubwa zaidi ya asilimia 80 ni wale ambao hawakuchanjwa.
Unasema milioni 50 wale.
Nini milioni?
Walisema milioni 50 kwa sikiza Voice of America jana.
Aha.
Wakisema takriban watu milioni 50.
Wameshaambukizwa. Lakini ukiangalia katika hao ambao wanaishia kwenda hospitalini ni wale ambao hawajachanjwa. Kwa hiyo sifa ya hii anuai ni hiyo kwamba athari yake ni ndogo. Dalili, sehemu ya dalili ni kama zile zilizozoeleka za uviko 19. Lakini dalili kama kutoweza kunusa au kulamba, taste and smell, na smell, hiyo haipo dalili hiyo. Hakiingii ndani kwenye mapafu.
Profesa, rudia, hakiingii ndani kwenye mapafu. Maana tumekuwa tukisikia elimu nyingi huko
Yeah.
Kwa mfano
mitaani.
Hakiingii ndani.
Delta Alpha, Beta, vile vilivyotangulia vile, hata ile ya Wuhan China ambayo tunasema ni wild type, ndio ya asili, ndio ya mwanzo, ilikuwa dalili yake, dalili mojawapo kubwa ni pneumonia, COVID pneumonia, kwamba itaingilia puani au kwenye macho, ikienda inakwenda kupiga kambi kwenye mapafu. Mapafu yanadhurika, mapafu yanazalisha mucus au uteute mwingi, unashindwa kupumua, inakupa pneumonia. Na ndio hiyo ilikuwa inawanyima watu oxygen au hewa, na watu wanaishia kwenye mashine. Sasa huyu imeonekana, lakini huu ni utafiti bado unaendelea. Dalili kamili za huu ugonjwa hazijaainishwa vizuri kwa sababu bado maambukizi yanaendelea na bado utafiti unaendelea. Kwa hiyo yeye dalili kubwa ambazo zimeonekana sasa hivi ni kwamba haendi ndani kabisa kwenye mapafu, anaishia huku juu juu, na ugonjwa unakuja na dalili kama za kikohozi kikavu au bronchitis, ambayo ni habari njema ukilinganisha na kule tulikotoka.
Na hapo ndio swali lilikuwa nafuata kwamba tofauti yake kati ya huyu Omicron na ile corona nyingine ambayo tumepita, tofauti yake ni ipi hasa?
Tofauti kubwa ni uwezo kwa huyu, kwa Omicron, uwezo wake mdogo wa kuleta ugonjwa mkali. Lakini ujue pia kwamba sasa hivi tuko kwenye kipindi ambacho ulimwenguni watu wengi waliambukizwa, na ulimwenguni watu wengi washachanjwa. Kwa hiyo miili ina kinga tayari kiasi fulani. Watu wengi wana kinga ya asili baada ya kuambukizwa, lakini kinga iliyotokana na chanjo.
Chanjo
Kwa hiyo inawezekana hivi viwili vikichanganyika
vinasaidia.
Inasaidia.
vinafanya uwezo wa huyu kirusi kuambukiza watu na kuumiza na kuleta ugonjwa mkali upungue. Kwa hiyo tunachosisitiza hapa ni kwamba kwa sababu watu wengi hawajachanjwa bado, kusema ukweli Tanzania, hebu tuongeze kasi ya kuchanjwa. Na ndicho ambacho kilifanyika juzi tarehe 21 Arusha, ilipozinduliwa kampeni ya chanjo. Chanjo sasa ambayo itaenda kwa kasi na mtaa kwa mtaa, ikiwezekana nyumba kwa nyumba. Lengo ni tufikie watu wengi ili tuongeze kinga, na ile kinga ikiongezeka sasa maambukizi haya ambayo yanakuja yanakuwa hayana ile kasi ya kuumiza watu kama ambavyo ilikuwa pale mwanzo.
Aha.
Profesa, pengine ilikuwa kabla ilikuwa ni hofu ya watu kuendea kwamba watu hawaamini kwamba nyinyi ni wataalamu mnaaminika.
Ndio.
Watu wengi tumezoea kurithishwa vitu mtaani na kadhalika kwamba angalia bwana, mimi siendi kukuchanja, lakini nyinyi wataalamu mnaona kabisa kwamba chanjo hii ni salama.
Usalama wa chanjo tumeshauzungumza sana. Tanzania sasa hivi ina chanjo tatu. Kuna Pfizer ambayo jana tu tumesikia imekuja, tumesikia tumeona. Tumepata tena dozi nyingine 1,100,600. Tuna Pfizer, tuna Johnson and Johnson au Janssen na tuna Sinopharm. Zipo Tanzania sasa hivi na hakujawa na uhaba wa chanjo kwa sasa hivi.
Unaamua mwenyewe ukachanje ipi?
Unaamua ukachanjwa ipi. Ukienda kuchanjwa Johnson and Johnson ni mara moja basi. Ukienda kuchanjwa Sinopharm mara mbili, zinaachana kama wiki 3 wiki 4. Na Pfizer pia ni hivyo hivyo. Usalama ilishaongelewa, tumeshaongea sana usalama kwamba dalili ambazo ukishachanjwa unazipata ni zile nyepesi sana.